Yangu, nataka nipone na nyumba yangu. Nikamwambia yote Mungu anaweza, lakini ingia kwa kundi la maombi. Na nikamwambia ungelijua kile ambacho umebeba ungekuwa uko mbali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia kuja, kumbe hapa kuna makundi ya maombi wanaomba sana. Hii kanisa watu wamegawana. Kuna watu wanaomba sana na kuna watu wanaomba katikati na kuna watu hawaombi kabisa. Sote tuko hapa. Lakini ashukuriwe Mwokozi, wale wanaomba sana wameinuliwa katika kiwango kingine. Na nasikia wakiambiana tutembee, twende mbio, tukimbie. Bwana asifiwe. Na wale ambao wanaomba kiasi, nikaona wakiregesha kwa watu ambao wanaomba sana. Nikamwambia Bwana asante kwa sababu kuna kitu unafanya. Na wale hawaombi, nikaona watatu, wanne wakisema hapana, let us join them. So nasema hii nyumba Bwana alisema ni ya maombi. Na nataka kutangaza hii nyumba ni ya maombi. Na kuanzia leo inuka, uanze kuona vision ambayo Mungu alikuitia. Unajua si bure Mungu amekuita, na si bure uko mahali hapa, na kuna kitu Bwana atatenda kupitia kwa maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana atende kazi. Wewe ni nabii mkubwa katika nyumba yako. Haijalishi vita, lakini Bwana atakusaidia. Kwa hivyo tuinukeni tuombe. Yasikujalishe mambo ya wanadamu. Yasikujalishe vita ambavyo uko navyo. Na kama kuna vita vibaya, ni vya kupambana ndani kwa ndani. Hivyo vinamaliza kabisa. Lakini asante Yesu kwa sababu kuna ushindi wa maombi katika nyumba hii. Kuna ushindi mkubwa wa maombi. Na nikikwambia kuna ushindi wa maombi ni kitu namaanisha. Hii nyumba Bwana ameiteua mwenyewe. Na kama imeteuliwa, hata wewe kaa mmoja wa wateuliwa ambao Mungu atakusaidia. Amen. Bwana Yesu kazi. Si tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Na nitaabudu wimbo ambao niliona jana. Vijana, Bwana anasema backup iinuke zaidi. Haleluya. Ninajua kuna mengi umebebana nayo. Na najua kuna mengi ambayo shetani anataka kuvuta nyuma ili usipokee yale ambayo Bwana amekuandalia. Kuna watu hapa baraka zao zinakuwa diverted. Unataka kwenda hivi, shetani anakupeleka hivi. Usipokuwa na macho ya ndani, unajikuta uko mahali pabaya. Lakini kama Mungu amekuinua, kama Mungu amekutetea, mimi naomba Bwana akusaidie. Tuwe tunang'ang'ana kawaida, maana kuna kule kung'ang'ana kwa kawaida na kuna kung'ang'ana kwa kipepo. Unafika hapa waregesho hapo. Tukatae hiyo. Kila mmoja akatae kwa kinywa chake. Haleluya. Kataa kuregeshwa nyuma. Kataa kusikia mambo ya kukufisha moyo. Kataa mambo yoyote yale yatakufanya moyo wako kuumia. Bwana Yesu kazi. Na kuna kitu nimefundishika, kumbe unapoumia ukiwa na huduma kubwa inaweza kuaffect vibaya sana. Sijui kama umeelewa. Kama umesema, kama yani unaomba na uko na Mungu, kitu kidogo kinaweza kukuharibu kabisa. Kwa hivyo tulinde, ndio tutayapitia, lakini tusifike mpaka Bwana akasirike. Amen. Inua mikono yako. Nataka kukuambia kwamba kile ambacho unaona mbele kwamba haiwezekani, niko hapa kukuambia yawezekana. Na Kila wakati nakwambia ukiwa hapa, panua mipaka yako ya maombi. Panua tu mipaka yako, ipeleke. Peleka kwa watu ambao wanatamani maombi. Tuko hapa lakini watoto wetu, ndugu zetu wako mbali. Maombi ya madhabahu haya yanafika mbali na yanafanya kazi kubwa. Haleluya.
Amen.
Yanafanya kazi kubwa. Hata leo naomba yafanye kazi.
Amina.
Manake si bure Bwana alinifunulia jambo hilo usiku. Na ole wako unayetesa watumishi. Ole wako unayeongea kinyume. Ole wako we ambaye hauna mzigo na nyumba hii. Bwana asifiwe. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Sijaona Mungu aliye kama wewe.
Lakini tunaomba Bwana ukatusamehe, tunaomba Jehova neema yako ikatubebe, ubebe Baba, beba maisha yetu.
Oh Yesu. Oh my God. Nasema utashinda. Nasema utashinda. Natangaza utashinda. Natangaza utashinda. Natangaza utapona. Natangaza utapona. Natangaza utainuliwa. Natangaza utainuliwa. Natangaza utapita. Natangaza utapita. Natangaza utafanikiwa. Natangaza utafanikiwa. Oh, natangaza utafanikiwa. Oh Yesu.
Wakati Mungu wangu nilikuwa nimelemewa, ni wewe Bwana wa Bwana ulishuka mwenyewe Bwana ukanibeba hata leo Jehova.
Kuabudiwa ni wewe, ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe,
Bwana nakuhitaji.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe. Kuabudiwa ni wewe, ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakilindwa, tukijua kile Mungu anafanya katika nyumba hii, tukijua kile ambacho Mungu anatenda katika nyumba hii, tukijua mahali Mungu ametutoa, tukijua vile tumetetewa, tukijua vile tumepiganiwa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, Ya mambo makubwa ya ajabu unayotenda nyumba hii Bwana. Asante kwa kutetea watumishi wako. Asante Bwana kwa kuwahurumia. Asante Bwana kwa kuwa pamoja na wao. Hivyo Baba yangu, nasema ni wewe. Endelea Bwana kuwasaidia. Endelea Bwana kuwatia nguvu mpya. Endelea Bwana kuwaongoza. Endelea Bwana kuwatakasa. Na Bwana Yesu afanye waachilie kila kitu. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna kulinganishwa. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuombe tukiamini. Ulio na hitaji, inua tu mkono, nitaomba na najua Bwana atatenda. Ulio na hitaji lolote la aina yoyote, unasema Mungu nisaidie, nitie nguvu. Naamini Bwana atafanya. Mtakatifu Mungu, asante kwa mikono iliyoinuliwa Bwana. Watoto wako Bwana wanakuhitaji katika maisha yao. Baba, tazama Yesu, wengine wetu Bwana, wengine wao Bwana hawajui mfalme watafanyaje, lakini wewe ni Mungu mwenye uwezo. Naomba Bwana ukatende yaliyo mapenzi yako maishani mwao. Baba, kila hitaji lililoinuliwa mkono Bwana, ninaomba Bwana ukawatetee na ukawasaidie. Bwana watie nguvu, Bwana wawezeshe, Bwana washike katika mkono wako wenye nguvu, na Bwana ukapate kuwainua tena. Ninajua Bwana utawajibu. Achilia jibu katika kila mkono ulioinuliwa. Bwana, ni kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikiamini. Amen. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana awabariki.